Imetajwa hapo ya kwamba gavana anaweza kuteua waziri kulingana na qualifications zake na ile docket ambaye angetaka huyo waziri aserve. Na as much as possible, magavana wengi unaona wanashikilia hiyo sana hata kabla hawajaangalia mambo nyingine. Kwa mfano, ukienda kwetu Murang'a, gavana wetu Dr. Irungu Kang'ata aliteua mawaziri wake kulingana na zile qualifications zote tulikuwa nazo, na hapo tukawekwa kwa dockets zile ambazo sisi tumesomea karibu wote. Ndio sasa mimi nikaanza na hiyo docket ya lands, physical planning na urban development. Wakati tulikuwa tunapiga siasa za campaigns na Dr. Irungu Kang'ata, alikuwa amenialika kwa sababu ya hizo qualifications ya kwamba nimekuwa kwa sera ya ardhi at the university and in private practice kwa miaka mingi sana, na huenda nikaleta hiyo mabadiliko kulingana na vile hiyo department inapaswa kuhudumia wananchi, na ndipo nikaingia kwa hizo qualifications na tukafanya kazi mzuri sana. Ukiangalia mambo ya Murang'a kulingana na vile mambo ya development ilianzishwa kufanywa, tukiingia tulibadilisha kabisa, na watu wa Murang'a wakafurahia ya kwamba hata wakati ni wa ujenzi, ni wakati wa physical planning, ni wakati wa approvals za developments, ile the time walikuwa wanachukua ikapunguka kabisa. Tena mambo ya revenue ikaongezeka kabisa katika hiyo department. So kwa kuserve kwa mwaka mmoja na miezi chache, ndio His Excellency the Governor akaniambia, sasa wewe umetia msingi katika hii docket ambayo umesomea, na vile watu wa Murang'a wanataka public service ibadilishwe na ionekane ya kwamba the same standards umeweka kwa department ya lands, ndio wananchi wa Murang'a wangetaka kuona vile tu na watu wanawahudumia pia ikuwe pale mbele. Basi naonelea sasa uende katika public service ili ujaribu kutia ile discipline katika wafanyikazi wa Murang'a County Government ili tuweze kuhudumia wananchi. Na ndipo niliingia kwa hiyo docket ya Public Service and Administration ambayo ninashikilia. Nafikiri kwa mapenzi ya Mungu, wakati niliingia hapo, hata kama sijasomea mambo ya HR, Human Resource, na mambo ya Public Service and Administration, ile technical team nilipata katika chief officers na chief officer na directors ni watu ambao wako qualified, na vile tumesomeshwa ni ya kwamba kazi ya mawaziri mara nyingi sio lazima uwe umesomea hiyo line, lakini kama umesomea hiyo inakuwa what we call an added advantage. Lakini kwa sababu yetu ni kuhakikisha ya kwamba sheria na sera zile ambazo zimeundwa zimekuwa implemented, waziri wowote anaweza kuserve kwa docket yoyote. Kwa hiyo docket ya public service, wakati nimeingia, tumeweza kweli kubadilisha the face of Murang'a kutoka 2020, the whole of 2024 na up to now 2025. Na ukiangalia ni through the Department of Public Service that Murang'a County Government imeendelea kupata the awards, zile tunaita awards za public service. Tukiangalia kutoka end of 2023 wakati niliingia, tukapata trophy ya Devolution Conference, okay, ya kusema ni sisi tunapeana public service mzuri. Tena tumeendelea kupata tena awards zingine za public service katika African Awards and Public Service to the members of the public. Yeah.
Monica, wewe kama msomi wa masuala ya sayansi ya tarakilishi, tajriba hii inaingiana vipi na kitengo cha huduma za afya katika kaunti ya Elgeyo Marakwet?
Asante sana Mashirima. Kwanza niseme vile mwenzangu ameweza kuelezea kwamba wakati gavana alipobadilisha kati ya mawaziri 10 alibadilisha watano, niliweza kupelekwa katika idara ya afya. Na katika idara hii ya afya mara mtu atajiuliza mambo ya kompyuta itatoana wapi, lakini katika afya kuna ile kitu inaitwa automation, na automation ndio ita